Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda tu Zayuni, ni maskani ya Mungu.
Happy Sabbath.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day. Haya, tuombe tuanze. Baba wa milele, tunakushukuru tena, ni asante umekuwa nasi katika kipindi cha Sabato. Tunapoingia katika somo la kwanza la asubuhi, naomba uwe pamoja nasi, nitumie kama chombo, kama mwalimu, niongoze katika yote nitakayoyanena, nisiyenene yangu, bali ninene yatokayo kwako, mfalme wa ajabu. Msikilizaji naachia mkononi mwako, naomba uweze kufungua mawazo yetu pia tuweze kuelewa maandiko yako matakatifu. Kuwa nasi tunapoelekea kuanza hata tutakapomalizia, na katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Haya, so tukue makini, niko na dakika chache ambazo zimebaki. So nimechaguliwa kuzungumzia swala la, nimekuwa nikilipeleka swala la unabii, lakini kwa katika somo lingine tofauti. Nataka nizungumzie swala linalohusiana na Sabato, ndio tujue mbona tuko hapa siku ya leo, mbona hatuendi jana na mbona hatuendi kesho. So tunataka tuzungumzie swala ambalo linahusiana na Sabato. Saba. Maana ya Sabato ni nini? Double B, eh?
Yeah. Sabbath.
Maana ya Sabato ni nini?
Pumziko.
Hiyo ndio maana ya Sabato. Na tunapozungumzia kuhusiana na rest, si rest ni nyingi?
Pumziko.
Hata kwa nchi yetu rest ni nyingi. Kuna a lot of holidays. Kuna Jamhuri, Madaraka ziko.
Yeah.
Kwa hivyo in another way tunaweza tumia Sabbath. Camp meeting, si tumekuja rest?
Yeah.
Is it a Sabbath?
Yes.
Yes, ni Sabato.
Yeah.
Yeah. Kwa Waisraeli Sabato zilikuwa ngapi? 8. Zote zilikuwa Sabato.
Sabato.
Zote zilikuwa Sabato. Lakini kwa hayo yote mimi sina haja na mengine yote, niko na haja na ya weekly Sabbath.
Cycle.
Weekly Sabbath ambayo iko na shida sana. Tuko na weekly Sabbath.
Wale wanaojua
Wakae pamoja na wazazi wao. Wazazi ni kushika watoto.
Sivyo?
Yeah. Watu wote.
Kulingana na watu.
Yeah, kulingana na watu wanasema.
Kulingana na watu inakuwa associated na Wayahudi. Wanasema Wakristo hawafai kutunza the weekly Sabbath. Mara ya kwanza tunaona weekly Sabbath tunaiona wapi? Eden, sio?
Yeah.
Kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia mstari wake ni wa kwanza, na tunaanza hapo.
2.
Nisomewe ya Kiswahili na ya Kiingereza. Kuna vitu kadhaa nataka tuangalie hapo kitabu cha Mwanzo, Genesis 2, anza verse 1.
Basi mbingu na nchi zitakamilika,
Mbingu na nchi zikakamilika
Na jeshi lake lote.
Na jeshi lake lote.
2. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
Haya, siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwanza tunaambiwa, Biblia inatuambia Mungu alimaliza kazi yake yote siku ya saba. Kwa hivyo aliumba ulimwengu kwa siku 6, ya saba akaacha kazi. Niulize swali, Mungu angeweza kuumba dunia na siku 3?
Ingeweza hata seconds.
Hata seconds angeweza kuumba dunia, lakini yeye mwenyewe akaumba na siku 6, ya saba yeye mwenyewe akastarehe.
Yeah.
Kumaanisha katika nature ya Mungu ako na sabato ndani yake, ako na pumziko ndani yake, sivyo?
Ndani yake.
Yeye mwenyewe kwa hekima yake akaona sasa hii siku ya sabato nitaacha kazi yangu yote nipumzike, nipumzike.
Pumzike.
Hiyo ni verse 2 unasoma, nisomee na Kiingereza.
Thus the heaven and the earth were finished, and all the host of them. And on the seventh day God ended his work which he had made, and he rested on the seventh day
God ended his work And God rested on the seventh day
from his work which he had made.
Haya, tunaona hatua ya kwanza on the seventh day, kitu ambayo tunaiona ya kwanza ni rest, ambayo ni Sabato, sivyo?
Sabato. Yeah.
God rested on the seventh day. Haya, verse 3.
Verse 3.
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Haya, soma ya Kiingereza.
And God blessed the seventh day,
After rest tuko na blessing.
satisfied it, ni hivyo. It because that in it
Haya, after rest tuko na blessed, alafu tuko na
satisfied.
sanctified. Because he rested on
From all his work which God created and made.
Haya, sawa. Rest tumeona ni Sabbath, sio?
Yeah.
Haya, blessed ni kumaanisha nini?
Kubariki.
Kubariki ni Kiswahili. Elezea kubariki ni nini? Niko na shamba yangu hapa, sivyo?
Yeah.
Na jirani yangu pia ako na shamba yake hapo. Shamba ya jirani yangu ikabarikiwa kushinda yangu. Tuna expect nini? Iko na mazao tele kuliko ya iko na something extra kushinda.
Yeah. Yangu.
Sijui kama tunapatana. So among all the days kuna one day ambayo imekuwa blessed, sivyo?
Blessed. Yeah.
Kumaanisha this day iko na something extra kushinda siku zingine Ni mimi nimesema?
Zote. Hapana.
Si ni Biblia imesema?
Yeah.
So the seventh day it is iko na a unique specific, iko na a unique element kushinda masiku zingine zo. Alright. Ikakuwa sanctified. What is the meaning of sanctified?
Kutenga.
To set apart, sivyo?
Aside. Yeah.
Hello. Niko na 7 houses. I've sanctified this house for church use. Sijui kama tunapatana. Nimeitenga, nimeiweka kando. Eh? Unaelewa? Sanctify means setting it apart for holy use. Ni wapi tunaona clearly the seventh day imekuwa set apart, imewekwa kando? It is not among the rest of the days. Ni wapi? Exodus chapter Exodus 16.
Si ndio language inatumika?
Yeah.
Mwenye akifika, hebu niangalilie hiyo verse Exodus 16. Mahali Mungu anawaambia mtaokota mana siku zote za wiki, sivyo? Alafu 16 verse 16 verse 5, hebu isome.
Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani.
Ah, sio hiyo, mahali anawaambia mtaokota mana siku zote. 16 20 22, hebu soma.
Basi ikawa siku ya sita wataokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili na wazee wote.
Hamunipati, hamunielewi,
Siku sita mtaokota, lakini siku ya Sabato.
hamunielewi, hamunielewi,
Nini?
43.
hamunielewi.
Sasa ni
Hapo hapo.
Inasema 23 inasema, akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu.
Ndio
Bwana, okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokota.
Hamunielewi bado.
kabisa vizuri.
Hapo hapo Exodus chapter 16, Mungu anaambia Waisraeli mtaokota mana siku zote.
26.
Hebu soma 26.
Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato, siku hiyo
Eh?
Nakamata.
Hebu tusome hiyo, Gerard.
Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana.
Gerard.
Okeni mtakachooka na kutokosa, mtakachotokosa na kutokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Akamwambia Musa, "Tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku."
Hiyo ndio nilikuwa natafuta.
Verse.
Basi
Verse 4.
Verse 4. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Haya, isome sasa vizuri.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje kuokota kila siku sehemu ya siku.
Ehe. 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 Wataokota kila siku. Biblia imetumia word gani?
kila siku.
Kila siku.
Sehemu ya siku.
Sabato ni siku. Na mbona Mungu anatumia kila siku? Wataokota kila siku. Waliokota siku ya Sabato?
Hapana.
Kwa nini hawakuokota siku ya Sabato?
Na pia ni siku.
Sabato si kila siku.
Ni siku, Sabato ni siku.
Si tumeona ilitengwa, ikawekwa kando.
Imetengwa. Yeah.
It was set apart, aside.
Yeah.
So it is not among the all days. Sijui kama tunapatana.
Yes.
Nikakuwa na nyumba saba, nitenge nyumba moja, si ati ni sanctify one house, niiweke kando. It is not among the rest of the houses.
Yeah.
I think imesink sasa, nimeeleweka.
Yeah.
So the seventh day Sabbath, it was sanctified, it was set apart. It is not among the rest of the days. Okay. Swali. Katika Edeni, wakati Mungu amestarehe, ameibariki na ameitenga. Wacha nitumie hiyo lugha. Hiyo Kiswahili nayo saa zingine inatutupa kichaka. Ameitenga, ameiweka kando kwa sababu ya mambo matakatifu, mambo matakatifu.
Matakatifu.
Musa alikuwa,
Hakuwa.
Aaron, Waisraeli walikuwa, ni nani alikuwa tu hapo?
Hapana. Adam na Eve.
Ni Adam na Eve.
Na Eve.
Adam na Eve wanasimamia nani?
Humanity, sivyo?
Yeah.
Wanadamu wote kupitia kwa kifua, kwa the loins of Adam, wanadamu wote wako wanadamu wote wako hapo.
Hapo.
Haya, nisomewe hiyo Genesis. Nataka ku break hiyo Genesis vizuri. Soma verse 2 na 3.
Genesis 2.
2 na 3.
Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote.
Soma na Kiingereza.
And on the seventh day God ended his work
And on the seventh day God ended his work which he had made,
which he had made, and he rested on the seventh day from all his work which he had made.
and he rested on his day from all his work which he had made.
Amen.
3. And God blessed the seventh day
And God blessed the seventh day
and sanctified it,
and sanctified it.
because that in it he had rested from all his work which God created and made.
Endelea.
4. These are the generations
Haya, sawa. Because God rested on the seventh day. Okay. Tapiga hatua wapi? Haya. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema hapa point hapa. Now, tuko na term rest. Did God rested because alichoka?
No.
Alirest kwa nini? Eh? Aliburudi. He was refreshed.
Rudika.
Exodus 31 verse 16 na 17.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato na kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele. Ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Ngoja, it is a sign. It is a sign between me and
Them.
The children
the children of Israel.
Of Israel.
Endelea.
forever.
Forever.
For in 6 days the Lord made the heavens and the earth,
For in 6 days God made the heavens and the earth.
and on the seventh day
On the seventh day,
he rested and was refreshed.
he rested and he was refreshed. Hallelujah, amen.
Amen.
God rested and he was refreshed.
Refresh.
Kuna kitu ambayo Moses anatumia. Acha nifute hapa. Kuna kitu ambayo Moses anatumia inaitwa refreshment. God was refreshed. Why do you think God was refreshed? Unafikiria ni kwa nini Mungu alikuwa refreshed? Haya, Musa anatuambia, rudia hiyo Exodus verse 17, 31 verse 17.
It is a sign between me and the children of Israel
The Sabbath, it is a sign between God and the children of Israel forever.
forever. For in 6 days
Kwa siku sita,
the Lord made the heaven and the earth,
the Lord made the heavens and the earth,
and on the seventh day he rested
and on the seventh day he rested and he was refreshed.
and was refreshed.
Sasa swali inakuja, why do you think?